Nesi, ni dawa gani nzuri ya tumbo inayoweza kupunguza maumivu kwa haraka zaidi?
Tumbo la vipi?
Kwani kuna matumbo mangapi nesi?
Nataka kufahamu, labda mtu anaumwa tumbo la kuendesha au linauma tu haendeshi.
Nadhani ni tumbo la kike.
Anapata maumivu anapoingia kwenye siku zake?
Hapana nesi. Imekuwa ghafla tu na wakati mwingine damu inamtoka.
Kuna dawa ngoja nikakuletea akajaribu kunywa.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Jambo kijana wangu.
Sijambo.
Vipi, kuna uzima?
Uzima upo mzee wangu. Mafua mafua tu.
Ah, hali ya hewa sio nzuri. Mimi naona hivi bwana, inakuwa shida sana. Watu wanaumwa wanaugua sana.
Kweli kabisa. Kweli.
Pole sana.
Asante sana.
Muhimu azingatie tu dozi, maana kutokwa na damu kwa mtoto wa kike sio ishara nzuri. Na hii hali ikiendelea hivi, baada ya muda wa siku 3 umpeleke hospitalini.
Sawa nesi.
Ah, kijana, kumbe una mgonjwa hata usemi bwana.
Hamna mzee, ni rafiki yangu tu. Shilingi ngapi?
2000 kibonge.
I say,
Asante.
Haya, azingatie dozi.
Unajua bwana, huyu kijana mimi ndo mimi baba mwenye nyumba yake. Na pale nyumbani kwake ana kibinti kadogo fulani hivi, yani karibu ana mwezi mzima na ukiona kiko tu pale.
Hebu tuachane na hayo mzee wangu. Karibu nikuhudumie.
Bwana binti, mimi nafikiri nimekupa muda mrefu sana wa kunifikiria. Sawa? Sasa nimefuata jibu langu.
Maria mpenzi wangu, inabidi upumzike sasa ili dawa ziweze kufanya kazi.
Tumbo bado inaniuma sana. Itabidi kesho niende nyumbani.
Sasa Maria, unadhani itakuwaje na nyumbani wanajua ulitoroka? Utawaambia ulikuwa wapi?
Mama hawezi kuruhusu nioje yote haya huku nikiwa naumwa. Itabidi niende nyumbani. Maumivu ninayoyasikia sijai kuyasikia.
Najuta. Najuta Maria. Najuta kwa nini nilikulazimisha utoe hii mimba.
Unaja kujilaumu. Huenda Mungu akupanga tupate mtoto wakati huu.
Lakini nakuahidi Maria, utakaporudi nyumbani nitakuja na wazee kulipa mahari ili nikuoe.
Ndio ndoto nilikuwa naiota kila siku. Nimechoka mahusiano ya siri.
Mimi mwenyewe sipendi Maria. Wewe unakaa ndani kila siku. Sipendi. Basi Maria.
Mimi natafuta na naamini nitapata, ipo siku na muda naamini utanipa.
Unajua nini mwanangu?
Never give up,
Ujue baadhi ya Waafrika tuna akili sana. Hivi vitu tunaletewa watu, wengine hatupewi mafunzo yoyote lakini tunatumia.
Tatizo letu unajua ni nini? Hatupendi kuumiza vichwa. Sio kila kitu lazima ufundishwe. Vingine unafanya tu kwa uzoefu. Kwani mimi umodo kanifundisha nani?
Ah, kweli. Sasa mimi sijawahi kukupinga mzee. Kaa hapo tupate hata picha.
Usikate tamaa, never lose hope.
Oya, weka mapozi ya kueleweka. Unajua hata mtoto Nandy unamtumia picha mzee. Kali sasa hivyo mzee. Vipi? Sema ndizi.
Unazingua.
Nimekukumbuka sana.
Maria, Nimekukumbuka sana. Yaani haielezeki ni kwa kiasi gani. Vipi lakini unaendeleaje?
Leo naenda hospitali, ile hali imeanza tena.
Utapona mke wangu. Nakuombea sana.
Jamani, na wewe lini unakuja kujitambulisha unioe? Mi nimechoka kukaa nyumbani.
Wakati utafika Maria, nitakuja na kuahidi.
Sawa, mi ndo naenda hospitali. Baadaye nipigie, maana dakika zangu zenyewe zinaisha.
Nakupenda, ubaki salama mpenzi. Unacheka tena?
Kaka, huyu mwanamke tu muoe.
Maisha yenyewe yako yako wapi rafiki yangu? Hem, kaa hapo tumalizie picha zetu.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Sijambo, karibu.
Huyu Abiaza yuko wapi?
Ametoka, yupo kazini bado hajarudi.
Na wewe ni nani yake?
Mimi ni rafiki yake.
Sasa akija mwambie baba mwenye nyumba amepita.
Sawa.
Jeni. Jeni. Hivi unadhani mimi sina akili? Jeni, kukuwekea kila kitu ndani, mimi sio mjinga. Ukupaswa kutoka nje.
Abiaza mpenzi wangu. Sasa mtu amegonga mlango sana, nikaona vyema nende nikamfungulia, huenda na shida ya muhimu, nitajuaje?
Shida ya muhimu. Ushaharibu Jeni. Ni vile wewe mjui yule mzee jinsi gani anajua kukuza mambo katika huu mtaa. Ufahamu tu. Ushaharibu kila kitu Jeni.
Abiaza, hivi ingekuwaje kama ni mtu amekuja kuniletea taarifa kwamba wewe umepata tatizo? Ningeendelea tu kukaa ndani.
Tatizo gani Jeni? Afu tusiendelee kujibizana. Sihitaji jambo kama hili lijirudie tena Jeni.
Hivi unajua mimi unanishangaza? Yaani unanishangaza kila siku. Hivi ni kwa nini unapenda sana mimi na wewe tuwe na mahusiano ya siri? Kila nikija humu ndani nikae tu kama utumbo. Kuna haja gani sasa mimi na wewe kuwa na mahusiano? Si bora nibaki single? Ndiyo, bora nibaki single. Mama!
Jiheshimu kiasi wewe. Maria, kwa nini umekubali kukata kamba mapema hivi?
Amekata kamba? Ni nani huyo mpenzi wangu?
Maria, kwa nini umekubali kuniacha peke yangu? Leo umenipigia simu, kumbe ndo ulikuwa unaniaga hivyo Maria wangu.
Pole mpenzi wangu, usilie. Pole, jikaze basi. Maskini wifi yangu, sijui amepatwa na nini. Alikuwa anaumwa.
Wifi yako vipi na wewe?
Sasa Sasa ni nani?
Ni mpenzi wangu. Maskini Maria wangu.
Mpenzi wako? Sasa na mimi ni nani kwako?
Umeondoka. Maria, umeniacha peke yangu mama. Maskini Maria.
Na mimi ni nani Abiaza?
Maria, hivi uliwaza nini kunidanganya umekufa?
Nilikuwa nataka nikupime nijue kama kweli unanipenda.
Mbona nakupenda sana baby. Na siku nyingine ukifanya utani kama huu utanikuta nimekufa mwenzio.
Toka hapa. Baby, kama maji ya kunywa. Nenda huko. Toka hapa.
Haya mambo yataisha lini? Maria, nimekosea nini mamangu? Wengine wanasema ni ndoto, lakini mbona kuna wakati nakuona kabisa. E Mungu nisaidie.
Kijana, huyu sio jini wala majini, lakini kuna wakati nafsi ya huyu binti huwa inapotokea. Kwa hiyo kijana wangu, hauoti. Hicho ni kitu ambacho ni kweli.
Sasa itakuwaje mzee wangu? Na hii hali inaniumiza kiukweli. Hata ikifika usiku naona kama naelekea kaburini.
Huyu binti nafsi yake inakudai. Ulimpa ahadi ya kwenda kumuoa na hilo ndilo analolitaka. Ili haya yaishe, lazima uende kwao ukajitambulishe ili wao wakufahamu.
Kwani huwezi kupata namna nyingine mzee wangu? Maana yule binti kwao alikuwa anasoma.
Ukitaka namna nyingine utazidisha tatizo badala ya kulitatua.
Baba mwenye nyumba, wewe ndo mzazi wangu kwa sasa, naomba nisaidie.
Mimi naona jibu sahihi ndo hilo tu. Hapa ni kwenda nyumbani kwenu, wape taarifa ili mwende ukweni.
Kwetu hawatonielewa mzee wangu, na kwa huyo binti si nitafungwa miaka 30 mimi. Ningejua haya yote ningejiweka mbali na Maria mimi.
Sasa kama ulifahamu kwamba yule binti anasoma, kwa nini uliishi naye kisirisiri bila kwenu kujua wala kwao kwenda kujitambulisha? Wakakujua?
Naomba utafute namna ya kunisaidia. Wewe ndo mzazi wangu kwa sasa mzee wangu, naomba nisaidie. Naomba nisaidie mzee wangu.